Yeah. Mimi chenye ningependa niongelelee saa hii ni moja. Hii mambo ya mauaji ya Kware. Yule mtu mwenye anachukua lawama Kenya hii ni William Samoei Ruto, Kithure Kindiki, the former interior minister, and IG Koome. Mimi ninashangaa sana. William Samoei Ruto anataka tukae kwa dialogue. Sisi kama vijana tukae na serikali kwa dialogue. Na the same same time kuna wenzetu bado wamekuwa abducted, hawajapatikana. Kuna wenzetu wale walipatikana jana sita, sasa hatujui ni nani aliwaua. How comes unataka tutafute justice au tukae kwa dialogue tutafute haki ya vijana, na already wale wenye wamekufa hawajapata justice, wale wenye waligongwa hawajapata justice, wale familia wenye waliumizwa wakati wa maandamano hawajapata justice. Kwa hivyo William Ruto na Gachagua na Kithure Kindiki yule mwenye alienda, mimi ninasema hivi, ukweli, kama unatakia Kenya maisha mazuri, lazima hizi maovu zote ziishe. Na tena ninaomba sana serikali yenye iko sahihi au wenye waliresign akina Koome, kabla akule mshahara yote ya retirement, tunataka funguliwe mashtaka. Hizi vifo ni mingi, hakuna venye mtu atakuwa na kufa na inaenda hivyo. Tumeona vifo mingi. Wakati wa Moi tuliona vifo, wakati wa Kenyatta tukaona vifo, wakati wa Uhuru tukaona vifo. Sahii wakati wa Ruto tunaona vifo vya vijana wadogo sana, wale wenye wanafaa wakuwe viongozi wa kesho. Sahii ndio hiyo wameuliwa. Mili zingine zinapatikana Kware, zingine zinapatikana Kabete, zingine ziko hapa Pipeline, zingine sijui zinapatikana wapi. Hivyo ndio tunataka tuendelee Kenya hii. Kwa hivyo mimi nataka the public prosecutor na nani na CID na nini ile idara ya NIS wafanye uchunguzi zaidi, wahakikishe ya kwamba tumepata wale wenye wamefanya hiyo jambo wafunguliwe mashtaka. Na Koome, umefanya madhara mingi sana Kenya hii kutoka last year mpaka saa hii, wale wenye wamekufa kwa era yako, kwa wakati wako ni wengi sana. Kwa hivyo Koome, kesi yako inafaa ipelekwe ICC, sio hata Kenya. Kesi yako inafaa ipelekwe ICC. Kitu ingine, William Ruto, mimi ninaona umefuta mawaziri, na hawa mawaziri tangu waondoke hatujaambiwa zile pesa zenye walikuwa nayo zilikuwa ngapi na zile zenye wanatoka nayo walikuwa wamekuwa wametengeneza before watoke ilikuwa ngapi? Kwa sababu kama unataka unasema ya kwamba unataka kufight corruption, corruption inaanza na wewe. Lazima tuhakikishe ya kwamba kabla hao watu wapewe retirement benefit, tujue ya kwamba ni pesa ngapi waliiba Kenya hii. Tunataka kujua wale wenye watakapoingia wako na pesa ngapi kwa akaunti yao, ili tukifanya uteuzi wa mawaziri, tunafanya uteuzi wa mawaziri wale wenye wako clean. Kitu ingine, hatutaki kuona sura zile zenye tumezoea. Hao vijana walikuwa wanafanya maandamano kwa sababu wanataka change, na hautatuambia saa zile unateua mawaziri wale wenye tumezoea, zile sura zenye tumezoea ndio bado tunaona kwa mawaziri, hatutakubali. Kwa hivyo bado tutarudi kwa maandamano. Asante.
Kwanza mimi nimeshaanza kusoma.